Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, ndugu wasikilizaji, hususan ndugu zetu tulioko Kenya, leo nimepata somo kubwa sana kwa kuona namna gani mwanadamu hujiandaa kwa kitu ambacho hana uhakika nacho na amesahau kujiandalia kwa kitu ambacho kwamba ana hakika nacho. Kwa bahati leo katika pitapita zangu nikaona harakati watu wingi madukani, kwa kiasi nilidhania labda kuna vitu vagawanywa bure. Nikiulizia nikaambiwa umma wote hunuonao kila mmoja yuwafanya shopping kwa sababu ya uchaguzi utakaokuja. Nikawauliza baadhi nilioweza kuuliza lengo na madhumuni ya kufanya shopping kwa huu uchaguzi, wakawa hutuambia hatujui kutatokea nini, lazima tujiandalie bwana, usikae mpaka baadaye kisha ukasema wenzangu wamejiandaa, wenzangu wamefanya hili na hili, wenzangu wamejiprepare vizuri, wani sasa wewe wababaika. Kwa hiyo ustadhi bwana, usilale bwana. Kasema subhanallah, mwanadamu, wallahi lao tungekuwa twajiandalia na akhira ambao tuna hakika kwamba tutafika, tuna hakika tutakwenda, tuna hakika yatatupata mauti. Lao tungekuwa twajiandalia zawadi zake za kisawa sawa, tungekuwa hatuogopi uchaguzi. Lakini kwa kuwa pale ambako tumeambiwa twahitaji tujiandae napo hatukujiandalia, tumekuwa twaogopa, twajiandalia na kitu ambacho kwamba hata hakuna ajuao. Watu jipigia fale ya mabaya wao wenyewe, hakuna ajuao Mwenyezi Mungu ameandika nini. Hata mwanadamu lao akaazimia lazima mimi nifanye kitu kadhaa, kwani yeye aweza kufanya atakalo bila amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila kutaka kwake, bila kupangilia kwake Allah Jalla Jalalu? Kwa hiyo kwa nini uogope kitu ambacho huna uhakika nacho na usikiogope kitu ambacho una hakika nacho? Hunu je, sisi huu uchaguzi twasoma lolote sisi, haswa sisi Waislamu twasoma lolote? Twapata darsa lolote? Kwa kuwa ikiwa watu wataka wajihitajie kwa wahitajie wajirekebishe kwa vyakula, wajirekebishe kwa vakunwa, wajirekebishe kwa mavazi, wajirekebishe kwa kujitengezea sehemu ambayo kwamba ni ya usalama. Je, kaburi, ndugu yangu, kaburi tumeliandalia nini? Tumeliandalia nini? Kiyama tumekiandalia nini? Je, umejiandalia kwenda peponi? Haya ndiyo maandalizi ambayo tunayataka. Tukua hili somo. Bila shaka kila mahala waona wewe watu, huyu wasafiri kwenda huku, huyu wasafiri kwenda huku, huyu wasafiri kwenda huku. Pengine umuulizao kwambia, bwana, fadhali uweko kituoni. Hakuna kituo kizuri kama kaburi. Umeliandalia nini? Umelitengezea kitu gani? Umeliamirisha kwa kiasi gani? Nunua chakula cha mwaka ukitie nyumbani. Ukifika nao lori nzima ya 40 feet, waambiwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Chakula kimebakia nyumbani, wewe ule umepekwa kikoani. Je, sasa suala huko kikoani makaburini, una chakula umekipeleka? Una chakula umekieka? Una godoro zuri? Una bedshiti zuri? Una mto mzuri? Una AC nzuri? Una feni nzuri?
Una chumba kizuri? Nasalullah salamata wal afya, yallah biha yallah biha yallah bihusnil khatima. Kwa hiyo ndugu zangu, hili ni somo tusomeni. Asoogopa akhira huogopa maisha ya dunia, aogopao akhira hababaiki. La yahzunuhumul faza'ul akbar, ikiwa huo uoga mkubwa wao hawatohuzunisha. Watatalaqahumul malaika hadha yaumukum alladhi tuadun, malaika huwakuta akiwaambia hii ndio siku yenu ile alikuwa munyi mkiogopa, leo hamuogopi. La khawfun alaikum wala antum tahzanun, hamuna hofu wala hamuogopi. Kwa sababu gani walikuwa hawaogopi maisha ya dunia? Wao walikuwa hofu yao ni kwa Mwenyezi Mungu, hofu yao ni kwa makosa wanaomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo sisi tulipoata kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumekuwa tuogopa maisha haya duniani. Ndugu zangu, wasia wangu, tukua somo usome. Ikiwa ulikuwa wajiona wastahiki kuandalia kwa chakula, kwa mahala, kutafuta mahala palipokuwa pameaminika zaidi kwa mtazamo wako, hakuna mahala paloaminika zaidi kama peponi. Umepaandalia? Umepachagua? Ikiwa umepachagua, hani allak. Ikiwa hujapachagua, pachague kabla haijafika wakati huna tena uwezo wa kuchagua. Kama leo hapa sisi kuna watu ambao kwamba wamekwenda wakaangalia wakaambiwa wewe huwezi kuvoti. Kadhalika kesho utaambiwa wewe huwezi kuchagua, kwa sababu hukuwahi kuchagua wakati wa kuchagua, hukujirajista. Ule ambaye hakujirajista sasa, hata kama ana ghera gani ataka kumchagua atakaye, madamu hakuwahi kujirajista hawezi kuvoti. Na ikiwa hukuwahi kuchagua, sehemu ni mbili, fariqun fil janna wa fariqun fi sa'ir. Kuna kuchagua voti hii, voti hii. Umechagua ipi? Umejirajisti katika watu wa peponi, ahlan wa sahlan, utavoti pepo, utaingia. Mungu atujalie insha Allah. Hukuchagua, bahati yako mbaya. Kwa hiyo ujumbe wangu, tupateni somo lesson hili, sio unaitwa lesson, ha? Lesson. Lesson hili ni somo ambalo kwamba ni zuri, twaweza kusoma namna gani watu wajiandaa waoga kwa ajili ya maisha ya dunia. Kwa nini tusiwe ni waoga sisi Waislamu jamanini, ambao twamwamini Mwenyezi Mungu, tukajiandaa kwa maisha ya akhira? Yataka shopping kama maisha ya dunia yataka shopping, na maisha ya akhira yataka shopping. Mtu uko tayari kusimama dukani masaa mawili, lakini ajua kwamba muhimu mimi nikiondoka hapa niondoke na bandali la unga. Huko tayari kukaa msikitini dakika 20, ukiondoka utaondoka na mabandali ya peponi. Kwa hiyo pepo yataka kuandaliwa kama wewe ulivyoiona kwamba uchaguzi, wewe mtazamo wako una uchaguzi wataka kuandaliwa na chakula na hichi na hichi na hichi, lakini mimi nakwambia hakika pepo yataka kuandaliwa. Ala inna silata Allahi ghalia, ala inna silata Allahi ghalia, ala inna silata Allahi ghalia. Mtume atuambia sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jua na kutanabahi, bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni ghali, bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni ghali, bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni ghali. Ipi bidhaa ya Mwenyezi Mungu? Ala inna silata Allahi hiya aljanna, bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni pepo, haipatikani kwa rahisi mpaka uwate matamanio ya nafsi. Nafsi yapenda kugombana, nafsi yapenda kusengenya, nafsi yapenda kudhulumu, nafsi yapenda kufanya maasi, nafsi yapenda baya hili na lile. Ukiyawata haya umeinunua bidhaa Mwenyezi Mungu. Ukishikamana na haya umeiata bidhaa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ujumbe, tafadhalini, sikuwakataza watu kujiandalia, lakini tusisahau kuandalia ambacho kwamba tumetakiwa tujiandalie nacho. Man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Mwerevu mwenye akili si ule alonunua stoki hivi sasa akajaza chakula nyumbani, lakini mwerevu ni ule dana nafsahu, ameisumbua nafsi yake, wa amila lima ba'da al-maut, akafanya mambo ambayo kwamba yatamfaa yeye baada ya mauti. Yale atakayokufaa baada ya mauti ukiwa umeyafanya wewe ndio mwerevu, na si mwerevu yule ambao kwamba atafanya ya kumfaa hapa tu, kesho kawaiwalia hana lolote. Atakayekuwa na chakula, ambaye hana chakula, sote tutaondoka. Lakini hoko, je, ni kweli sote tutakuwa tumeshiba? Sote tutapewa chakula? Alojipelekea chakula huko, alojiandalia, alojinunulia stock atakuwa nayo.
Asojipelekea, asojinunulia, takuwa hana. Nasalullah salamata wal afia. Mwisho, tusiate kumwomba Mwenyezi Mungu, kumtegemea Mwenyezi Mungu, kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuokoe na mitihani ya duniani na mitihani ya akhira. Watakao kwenda kupiga uchaguzi, chagua mtu usipige mtu, chagua mtu usipige mtu, piga kura usipige mtu, piga kura usipige mtu, hubiri amani, tangaza amani. Mimi hapa Izzuddin nakuhusia ndugu yangu, ndugu yangu, kila ukipenda amani, kila ukisambaza amani, wajitengezea mwenyewe amani kesho akhira. Kila ukitengeza ugomvi, kila ukicreate ugomvi na ukasababisha ugomvi, utesi, fujo, wajitengezea fujo akhira. Kuwa mwana amani, ukaishi Darul Aman, Darus Salam. Huwezi kuishi Darus Salam, nyumba ya amani, ikiwa wewe hukuishi hapa kwa amani. Aishio hapa kwenye fujo, mahala pake ni motoni, sababu motoni ndio kwa watu wa fujo. Saat mustaqarran, ndio mahala pabaya pa watu kutulia. Ule ambaye kwamba yeye ameishi kwa amani hapa, hasunat mustaqarran, atapata mahala darul qarar, nyumba ya kutulia, ya utulivu. Kwa hiyo chaguo ni lako wewe mwenyewe. Ukiwa wataka kuishi nyumba ya amani, ishi kwa amani, sambaza amani. Ikiwa wewe hukupanga kuingia Darus Salam, alama ni kuwa wewe hapa waishi kwa fujo, wasambaza fujo. Tupendeni amani. Mwenyezi Mungu atuletee amani, Mwenyezi Mungu atuletee upendo, Mwenyezi Mungu asituondoshee hii amani tulionayo, aizidishe, tuishi kwa amani na salama, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na wewe ukipenda video kama hii, na kuomba na wewe share ili wengine nao wapate kufaidika. Ahsantum wa jazakumullahu alfu khair.